Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana. Bwana asifiwe. Basi binafsi ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wa Mungu, baba na mama ambao tunatumika nao pamoja mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru pia kwa sababu ya uongozi mzima, wazee wa kanisa. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ya ninyi watendakazi wazuri pamoja na Bwana. Amen. Haleluya. Basi siku ya leo nimepata neema ya kusimama mbele ya madhabahu hii tujifunze maneno ya Mungu. Haleluya. Baba aliponiambia jambo hili si jambo rahisi. Yaani sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nalimuomba Bwana, nikamwambia Mungu asante kwa kuwa amewatumia watumishi wake kuniona kwamba Jumapili ya leo Mungu anaweza kunitumia kusema nawe jambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mshike mwenzako mkono. Mwambie mawazo yote lete ibadani. Mtu wa Mungu aliyoko mbele yako atajali muda. Sahau yaliyoko kule, uwe hapa ibadani. Aya, tupige makofi. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Sasa leo sijui ninafundisha ama nitahubiri. Haleluya. Lakini leo ninafundisha somo la imani. Nafundisha mambo mawili ya msingi, imani na matumaini. Imani na nini? Sema imani, matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo mawili makubwa sana. Somo langu nilipata shida kuipa heading, lakini nikaweka kwa namna hii. Lakini nitakapoendelea kufundisha yawezekana ukapata heading nyingine. Lakini mambo mawili makubwa ambayo nafundisha siku ya leo ni imani na matumaini. Bwana asifiwe sana. Nikasema imani katika Bwana wetu Yesu Kristo ni msingi wa matumaini yetu katika ulimwengu huu. Hilo ndio somo ambalo ninaenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mambo yafuatayo katika utangulizi wangu. Nikasema kwamba katika ulimwengu wa sasa uliojaa majaribu, vishawishi, hofu na mashaka, watu wengi wanatafuta nguvu ya kushinda mifumo ya ulimwengu kwa mbinu nyingi ili wapate uwezo wa kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba Mungu ametuachia imani. Ametupa nini? Imani. Na ametuachia matumaini ili tuweze kuexist, tuweze kushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Pasipokuwa na imani, pasipokuwa na nini? Imani. Usipokuwa na matumaini, maisha katika ulimwengu huu itakuwa ni ya taabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nisomee Yohana, neno langu la andiko langu la msingi ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5. Na hii naomba wote tumfuatie kwa sababu ndio msingi wangu. Kwingine kule Inawezekana nikawa naenda haraka.
Mstari wa 4, Yohana wa kwanza sura ya 5. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo nitataka tu twende kwenye msingi wa imani yetu. Bwana asifiwe sana. Twende kwenye chanzo cha imani yetu. Tukikumbuka chanzo cha imani yetu, tutaishi kwa ujasiri mkubwa katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Sasa nitazungumza kuhusiana na ulimwengu. Dunia hii ya leo kuna mambo mengi sana ambayo ni magumu, yanaweza kumkumba mtu binafsi, yanaweza kuikumba familia na inaweza kukumba taifa kwa ujumla. Ukisoma Biblia inazungumza mambo matatu katika kitabu cha Wakorinto 13 mstari wa 13, mambo matatu ya msingi sana kwenye dunia hii. Mwambie mwenzako mambo matatu ya msingi. Mwambie imani, matumaini na upendo. Haleluya. Hayo ni mambo ya msingi ambayo ulimwengu unahitaji. Bwana asifiwe sana. Mwambie sema hayo ni mambo ya msingi ambayo nahitaji. Yaani ni mahitaji yako ya msingi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unahitaji kuishi mahali ambapo unapaamini, yaani ni salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unahitaji kuwa na matumaini ya kesho, ya future yako. Bwana asifiwe sana. Alafu pia unahitaji kupendwa. Kila mtu anahitaji kupendwa. Kuna mtu huku hapendi kupendwa. Kuna mtu huku hana haja ya upendo. Haleluya. Kuna mtu huku hana haja ya kuwa na hakika ya future yake, kesho yake. Bwana asifiwe sana. Unahitaji mtu wa kumwamini. Maana wewe tunaishi duniani katika ulimwengu kwa kutegemeana. Sote tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kuishi mahali ambapo unapaamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika dunia hii ni pahatari wakati mwingine. Hakuna wa kumwamini. Bwana asifiwe sana. Miongoni mwa mambo au namwamini Mungu, Bwana asifiwe sana. Alafu namwamini pia mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio hao watu ambao nimewapa, yani katika level za kuamini usalama, namwamini Mungu, namwamini mke wangu. Bwana asifiwe sana. Lakini wako pia na watu wengine na waamini, lakini si sana. Bwana asifiwe sana. Viwango vya kuamini sio sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanadamu wote wanahitaji kuishi mahali ambapo ni salama. Ukigeuka hivi unaamini kwamba uko salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unatamani kuishi maisha ambayo unaona kesho yako ya baraka, unaona mafanikio yako ya kesho, unaona uzima wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unahitaji kuishi maisha ambayo upendo umetawala maishani mwako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaishi kwenye kitu kinaitwa ulimwengu. Mwambie mwenzako ulimwengu.
Yesu alisema nimeushinda ulimwengu. Ameushinda nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu hauna matumaini. Mwambie mwenzako ulimwengu hauna matumaini. Haleluya. Ulimwengu umekata tamaa kabisa. Maneno ya kwanza Yesu alipofufuka akiwatokea wanafunzi na watu wengi, alikuwa anasema amani iwe kwenu, akionyesha amani ni jambo la muhimu sana. La sivyo lisingekuwa jambo la kwanza lililotoka kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni kitu cha muhimu sana. Na imani ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika dunia hii, ili uweze kusurvive, unahitaji kuwa na imani iliyojengwa juu ya Yesu Kristo. Ndio utaweza kushinda ili jitu linaloitwa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ili ni lijitu la ajabu linaitwa nini? Ulimwengu. Wewe tukisema ulimwengu unapata nini? Ni lijitu lililo na mifumo, lililo na nini? Mifumo ya ajabu. Ni lijitu lisilotaka watu wa haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Yesu alijua. Yesu alijua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akajua hatuwezi. Akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu halitalifanyaje? Halitalishinda. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote ambao imani yake haijajengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo hawezi kuushinda ulimwengu. Hawezi kushinda mifumo ya ulimwengu. Yaani ukitokea mtu unayopenda haki, ulimwengu unakukataa, maana ulimwengu hautaki haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanaoishi kwenye dunia hii wanataka upendo. They need someone to hug them. Wanahitaji mtu atakayewakumbatia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini inawezekana tu ukiwa na imani. Mwambie mwenzako ukiwa na imani. Leo nataka turudi kwenye misingi ya imani yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na nani? Kinaweza kikashinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maandiko ya Mungu hayana mashaka. Yoyote yule aliyezaliwa na Mungu anaweza kuushinda ulimwengu na mifumo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaanza kwenda, nimegusia tu habari za ulimwengu. Naomba nizungumze habari za imani. Bwana asifiwe sana. Nyumba imara inajengwa kwenye msingi imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mkristo imara, imani yake imejengwa juu ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ni mwamba usiotikisika. Ni mwamba ambao hautetereki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni mwamba ambao unaweza kuishi mahali ambapo ni pagumu mno. Ni mwamba ambao unaweza kukusaidia ukaexcel. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya imani. Imani ni nini? Tafsiri, nimetumia tafsiri ya kawaida tu kwenye Biblia katika kitabu cha Waebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania 11, hatutasoma kwa sababu tunalifahamu sana. Nasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatafsiri nikasema imani ni uhusiano wa moyo. Uhusiano wa moyo na akili Inayotuwezesha kumwamini Mungu, kumtegemea na kutenda kwa utii hata kama hatuoni matokeo mara moja. Imani ina uwezo wa ndani, ni uwezo wa ndani unaojengwa juu ya neno la Mungu na ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hivi unaweza ukasema tu nina imani, au nikahubiria hapa watu nikaanza kusema Bwana asifiwe, tuwe na imani. Bwana asifiwe sana. Nina imani. Lakini imani ina msingi wake. Mwambie mwenzako imani ina msingi. Bwana asifiwe sana. Yaani si kama upepo tu unapita. Ni kitu halisi. Mwambie mwenzako imani ni kitu halisi. Yaani ndani ya mtu imani ni mtu anayoishi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Ni kiumbe hai wa kiroho ndani ya mtu. Haleluya. Ana tabia zote za kiumbe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mahali fulani Paulo alikuwa anahubiri, akamuona mtu, akaona kama kwamba ule mtu anayo imani. Bwana asifiwe sana. Sasa imani, Yesu alisema nikirudi nitaikuta imani. Ni jambo linaloishi. Imani inaweza isiwepo ndani ya mtu. Imani inaweza ikatoweka kabisa. Mtu akawa kawaida, akabaki tu, yani mtupu bila imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wana wa Skewa walijaribu kuiga imani ya Paulo, lakini haikuwezekana kwa maana wao hawakuwa na yule mtu wa ndani halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisema una imani lazima iwe kwenye misingi halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mambo yanayoimarisha imani kwa kifupi tu, natoa utangulizi alafu nitaenda kwenye kiini cha somo. Ninajaribu kudefine imani na ulimwengu. Nikasema imani ni kiumbe hai wa rohoni anayehitaji kutunzwa, kuongezwa nguvu na kuonyeshwa kwa matendo. Yaani anaonekana kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Imani sio nadharia. Mwambie mwenzako imani sio nadharia. Ni kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mambo yanayoimarisha imani ndayanena kwa kifupi. Ya kwanza ni kudumu katika fundisho ya kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila lishe ya kiroho, mtu wa ndani hudhoofika kama kiumbe yoyote ambayo anakosa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani yetu imejengwa juu ya msingi. Msingi huo ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni neno la Mungu lililo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiwa na neno la Mungu, ndio maana nimesema imani ni mahusiano, inahusisha moyo na akili. Sema moyo na akili, moyo na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu neno la kweli litakalo kuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alifundisha juzi akasema mtu anaweza kuwa jasiri kuzungumzia jambo analolifahamu sana, jambo ambalo ana uhakika nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani ndivyo ilivyo. Kwa moyo unaamini na kwa ufahamu unapata ufahamu, unajua maana ya unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kusema tu una imani patupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee maandiko hayo, Rumi 10:17, alafu tutafungua na Ibrania pia 17.
Mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nini? La Kristo. Manake imani ina misingi, lazima usikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima usikie, lazima ufahamu. Ni kitu ambao umelichakata, umelijua, alafu unaweza kusimama katika msingi huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu soma Waebrania 10:25.
Waebrania 10 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema mstari ule wa 25, wala tusiache, yes, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Bwana asifiwe sana. Tunakusanyika, ni wajibu wetu kukusanyika kusikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani hapa imani tunaweza kutofautiana kwa jinsi tunavyosikia. Hata sasa hivi mnaweza mkatofautiana kwa jinsi mnavyonisikiliza navyolizungumza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jinsi utakavyolipokea, jinsi utakavyolichukulia na jinsi utakavyoondoka nalo. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wengi wanajiita Wakristo katika ulimwengu huu, lakini hawana imani, hawana matendo. Maana wanakuja ibadani kama desturi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni desturi, unasikiliza neno unaondoka. Mwingine anaona kama mbona unachelewesha, iishe haraka niondoke. Mwingine anawaza mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima kudumu katika fundisho. Nilimsikiliza mtu mmoja akiwa mzee sana, ameshafariki, mwinjilisti mmoja ambao alifahamika sana. Alikuwa yeye katika kuhubiri kwake anaweza kuzungumza maandiko tu. Bwana asifiwe sana. Yaani Biblia imejaa. Yaani anavyozungumza ni maandiko, mazungumzo yake mpaka anapomaliza mahubiri. Ikiwa inamaanisha ya kwamba ni mtu ambaye misingi ya imani yake alikuwa analifahamu neno la Mungu sana. Akaulizwa kwa kifupi, wewe unaweza ukamshauri nini Mkristo yoyote? Akiwa na miaka karibu 80 na amezeeka sana. Akasema, ninamshauri Mkristo kulijua neno la Mungu kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Yaani kulisoma neno na kulifahamu kuliko chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kina Petro walilifahamu neno la Mungu. Watu walikuwa wanawashangaa, kusema wametoa wapi hii hekima? Si msomi. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa amejaa ufahamu wa ufalme wa Mungu kwa sababu alikuwa na misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukalishinda hili jamaa linaitwa ulimwengu kama misingi yako ya neno la Mungu haijakaa sawa, haujashiba vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikasema pia imani ina matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ina nini? Ina matendo. Pasipo matendo imani imefanyaje? Imekufa. Yaani ukiwa na neno la Mungu lazima uweke katika matendo. Bwana asifiwe sana. Hapa nakufundisha habari za imani, usipolipeleka katika matendo hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Haitakusaidia. Utakuwa msikilizaji wa kawaida, utakuwa mshabiki wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imani ina kazi kubwa ya kuweka kwenye matendo, na wengi wa waumini Ni wasikilizaji, lakini habari ya kwenye matendo hawapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanisomea hiyo Yakobo 2:17.
Mungu linasema mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utasoma pia Ibrania 11:7. Jambo lingine ambalo linaweza kuimarisha imani ya mtu, jambo lingine linaloweza kuimarisha imani ya mtu ni maombi ya kudumu. Maombi ya kufanyaje? Ya kudumu. Bwana asifiwe sana. Maana maombi ni mazungumzo yako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani kwenye maombi kuna kujengwa. Kwenye maombi imani ya mtu inakuwa. Kwenye maombi mtu anapata ufunuo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukidumu kwenye maombi unapata ufunuo. Imani yako inakuwa li giant, linakuwa. Bwana asifiwe sana. Unapata ujasiri. Biblia inasema mitume mahali fulani walivyoona wenzao wanakamatwa wanauawa, wakakusanyika mahali wakaomba. Wakati wanaomba, Biblia inasema ardhi ile, nguvu za Mungu lilishuka, ardhi ikaanza kutikisika, wakatoka wakiwa majasiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa imani inategemea pia maombi, kiwango cha maombi. Mwambie mwenzako kiwango cha kuomba kwako. Haleluya. Inategemeza imani ya mtu. Kuomba kunategemeza imani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Wangapi tunapenda maombi? Bwana asifiwe sana. Wangapi tunapenda maombi? Tunyoshe mkono. Haleluya. Maombi ni ya msingi sana. Unaweza ukasoma Luka 18, sitasoma huo mstari ili niweze kwenda kwenye sehemu ya msingi. Jambo lingine ni kudhamiria kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongezeka. Imani ina tabia ya kuongezeka. Sasa ili uongezeke lazima udhamirie wewe mwenyewe kukua kiimani. Bwana asifiwe sana. Lazima na unavyomaliza ndivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na kama sivyo, lazima uchukue hatua ya kuongezeka kiroho. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako lazima ufanye evaluation.
Lazima ufanye evaluation.
Lazima ufanye evaluation. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikimaliza hapa, niko kwenye msingi tu, lakini tutaenda kuona msingi wa imani yetu. Haleluya. Ni imani ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Ni imani yenye nguvu sana. Haleluya. Watu waliokuwa na hii imani, mitume, tukichunguza Biblia, walikuwa watu hatari sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walikuwa watu ambao wanaleta matumaini kwa dunia. Walikuwa watu ambao wanategemewa, wanaleta faraja kwa watu waliovunjika moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukitaka kuwa mzima, kutana na mtu wa imani. Haleluya. Mtu wa imani ana tabia hizi tatu. Atakupa imani, atakuletea uzima wa kuamini kwamba mambo yanawezekana tena, atakuonyesha future. Bwana asifiwe sana. Alafu atakupa upendo. Bwana asifiwe sana.
Mifumo ya ulimwengu imewazalilisha. Haleluya. Mifumo ya ulimwengu imefanyaje? Imewazalilisha. Linaloitwa ulimwengu, lazima uwe na imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Watu walio na misingi hiyo tu wanaweza wakashinda, wakaishi maisha ya haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nazungumza jambo ambalo linawezekana na ni kweli. Tangu nilivyookoka mpaka leo nikiangalia sikuamini kwamba ninaweza kuishi hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nilivyoenda Korea Kusini, watu ambao tumekutana nao wengine hawajaokoka walifuta kabisa swala, wengine walivua pete, wakasema the day I land in Africa, that is the day I will be a married man. Yaani siku natua ndege inanishusha tu Afrika ndio utakuwa sasa ni mume wa mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini mtu ambao nimempokea Yesu. Haleluya. Glory to God. Yesu alikuwa ananiwezesha miaka miwili na zaidi. Unafikiri inawezekana? Ni kwa sababu gani? Imani. Haleluya. Imani. Glory to God. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu makofi. Jana mama mmoja alikuja, nilikuwa nimekaa kwenye kochi, akatembea amelewa. Ni mama lakini yani ni mdogo, ana umri mdogo sana. Mdada mzuri. Amelewa, anakuja Jumamosi. Huwa naenda shuleni, kuna internet pale nafanya mambo yangu. Akaja amelewa. Akaja akakaa, akaniambia, mwalimu, nimekuja leo nikuambie, mwacheni mwanangu, mimi nimetoka kudanga, maisha yamekuwa magumu, mume wangu amekufa, mama amekufa, kwa hiyo nategemea kudanga, sina hela, mwacheni ale chakula. Nikamwambia tangu leo nitamlipia, tangu leo mimi nitakuwa na mtunza. Bwana asifiwe sana. Jitu linaloitwa ulimwengu limempiga. Mama amekufa, hana matumaini. Mume amekufa, there is no hope. Dunia inahitaji hope, sema hope. Dunia inahitaji matumaini. Ndugu yangu, ukikosa matumaini utahitaji tiba ya akili. Bwana asifiwe sana. Serikali siku hizi imeanzisha semina kwa watumishi wake inayohusiana na mambo ya afya ya akili. Dunia nzima inazungumza kuhusiana na afya ya akili. Watu wana paralyze, wana msongo wa mawazo kwa sababu la jamaa linaitwa dunia. Haleluya. Hawana amani. Dunia inataka amani. Dunia inataka upendo. Hivi unadhani ukiwa na mapesa, una magari? Nilikuwa Korea Kusini, nchi tajiri sana. Bwana asifiwe sana. Lakini inaongoza kwa watu kujinyonga. Profesa alikuwa anatuambia sehemu utakayoona uzuri wa Wakorea ni kanisani. Akiwa anamaanisha kwamba sehemu ambapo mtajifunza Kikorea, mtapata watu ambao ni wazuri, wanaoweza kuwakaribisha, mkajisikia si wapweke kanisani. Yaani ni hawajaokoka lakini wanatuambia that's the best place you can go. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ni watu wenye matumaini. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wana matumaini ya kesho. Kuna wanafunzi wanafeli mtihani wanajinyonga wengi. Kuna wanaume wanajipiga kisu. Kuna wengine wanachukua kamba anafunga kabisa, anajinyonga, anakutikana mwili ule pale alishajinyonga kwa sababu ya jamaa anaitwa dunia. Haleluya. Haleluya. Msingi wa imani ambao Kristo alituachia ni ili tuweze kushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uweze kushinda nini?
Yani kuna sehemu ambayo inaitwa kwa Kiingereza, kuna maswali waga wanauliza, wanakuwekea, wanakuambia fill the blank. Yani kuna mahali pako wazi, you have to fill. Sasa ulimwengu kuna blank haiwezi kufill. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna upendo, kuna mahali kwako kwenye moyo wako kuna vacuum. Yani pako wazi. Haleluya. Inahitaji upendo, inahitaji imani, inahitaji matumaini. There is no way unahitaji imani ya Kristo Yesu. Haleluya. Ndio unaweza ukawa salama. Bwana asifiwe sana. Imani hata kama umefiwa, umebaki peke yako, ndugu wameisha, umesimama mwenyewe, umebaki, imani inakwambia it is possible. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Unaweza ukakumbwa na shida, mambo magumu yamekukumba. Bwana asifiwe sana. Lakini ukimwendea Yesu, ukasimama kwa imani, ukauangalia ule msalaba, ukabezi kwenye chimbuko la imani yetu, utasonga mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Dunia ni mbaya. Dunia hii tunayoishi, dunia ambayo watu kwa sababu ya umasikini tu, amechoka umasikini, yuko tayari amtoe mtoto aliyemzaa ili apate mali. Haleluya. Wako watu wamekata tamaa. Yamkini wako wengine ni Wakristo wameokoka, lakini wamesahau misingi ya imani. Wamesahau nguvu zilizopo katika kumwamini Yesu. Wamesahau uwezo wa Mungu. Wamechoka. Matumaini yameisha. Haleluya. Hana future, haoni mbele. Bwana asifiwe sana. Nakuthibitishia na nakukumbusha, Yesu Kristo amefufuka, yuko hai, alishinda mauti. Haleluya. Glory to God. Bwana asifiwe. Usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Yuko hai. Siku moja nilipita kwenye mambo fulani magumu. Mungu akanifundisha kwa namna ya ajabu. Akanitokea mtu hakujua hali yangu, akaniambia tusafiri, naomba nipeleke mahali fulani, kuna ndugu yangu ana shida. Bwana asifiwe sana. Nikakutana na mwanamke imara. Sema mwanamke imara. Nikakutana na mwanamke mwenye imani. Nikakutana na mwanamke mwenye nini? Mwenye imani. Nikarudi nikamwambia Mungu, nisamehe, mimi nimekata tamaa. Halafu huyu mtu amekumbwa na jambo kubwa hivi. Alikuwa anazungumza, anatufundisha kwa imani. Nilikuwa na kaka yangu anatufundisha. He, Bwana asifiwe sana. Nikasema nimesahau misingi ya imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikarudi kwenye line. Bwana asifiwe sana. Nikaenda kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana akanitokea. Sema Bwana akanitokea. Glory to God. Nikachangamka, nikashangaa. Imani ina tabia ya kukua. Usipopeleka kwenye matendo, unabaki kama mtu mwenye huzuni, kama vile Yesu bado yuko kaburini. Bwana asifiwe sana. Unabaki umenyong'onyea. Haleluya. Haleluya. Yule mchungaji Mkorea ambao alikuwa na watu wengi, anasema wakati anaanza kanisa, wakati anahubiri, anafundisha watu wachache, anasema nilikuwa naona watu 6,000. Yuko na watu wachache, lakini imani inamuonyesha ana matumaini ya kanisa lake kuwa na watu 6,000. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anadumu kwenye maombi. Haleluya. Anaona watu 6,000, maelfu ya watu. Na baadaye yakatokea. Tunatofautiana kwa viwango vya kuamini, viwango ya jinsi tunavyoona future yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika kufanya biashara, mfanyabiashara mdogo ni kwa sababu anavyofikiria. Bwana asifiwe sana. Yule ambao ameexcel ni anavyoona.
Juzi nilikutana na kijana mdogo amebobea kwenye mambo ya sale. Akawa ananielezea. Bwana asifiwe sana. Akawa ananielezea jambo fulani, nilikuwa nashangaa. Yaani alichokuwa anakielezea ni imani. Nikasema mbona huyu mtu anazungumza somo langu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema biashara yangu mimi si ya watu wa kawaida. Nataka watu wanayonipa dola. Ameweka, anasema mimi nitakuwa na service yangu ni kwa machifu. Kwa hiyo watu wengine wanajitenga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani yeye watu wanaomwendea ni watu wazito. Ndivyo anavyofikiria, ndivyo anavyoona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako unaiona kesho yako kwa jinsi gani? Haleluya. Nilikuwa namsikiliza profesa msomi juzi, alikuwa anasema mwaka 2050 Tanzania itakuwa na population inakaribia 100 na akasema ardhi ya Tanzania eka moja itakuwa ina watu 70. Itakuwa ina watu ngapi? Umeona hiyo population? Bwana asifiwe sana. Anaona wapi? Anaona mbali. Anasema shule zijengwe sasa hivi magorofa, kwa sababu ardhi wa Tanzania wanazaliana, ardhi itakuwa ndogo. Sasa itakuwa ni vita. Mwambie mwenzako itakuwa ni vita ya dunia. Hiyo ni mojawapo ya vita ya dunia. Kwani uchumi si ipo duniani? Ni vita. Haleluya. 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 Hata uchumi inahitaji imani. Bwana asifiwe sana. Hata hayo mambo inahitaji nini? Imani. Usifikiri imani ni kwa sababu ya kufukuza mapepo tu. Imani ni kwa ficha yetu pia. Mwambie mwenzako imani ni tuishi pia vizuri. Haleluya. Haleluya. Imani ni tuone watoto wetu wanakula vizuri baadaye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, naomba nirudi kwenye misingi ya imani yetu. Tujikumbushe misingi ya imani yetu. Imani yetu imeanzia wapi na nguvu zake zikoje? Haleluya. Tujiassess. Nikasema imani yetu imejengwa juu ya msingi imara thabiti kwenye tukio la pekee la kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikasema msalaba ndio kitovu cha imani ya Mkristo na ushindi wa Yesu juu ya mauti ndio chanzo cha ujasiri wetu. Bwana asifiwe sana. Kifo chake cha mateso na kufufuka kwake havikuwa tu tukio la kihistoria, bali ni uthibitisho na nguvu za Mungu kwa wokovu wetu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Mwambie mwenzako jitu linaloitwa mauti ni jitu ambalo dunia linaliogopa. Na Biblia imesema huyo ndiye adui wa mwisho. Adui wa nani? Haleluya. Watu wanaogopa kufa. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie unaogopa kufa. Mwambie acha uongo, sema ukweli. Haleluya. Kifo. Yaani ukimwambia mtu hapo ungekuta taarifa inakuja, barua, naomba I say unakufa kesho. Utaandika application ya kutoa sababu nyingi sana. Naomba niachwe kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa imani yetu tangu Agano la Kale watu walikuwa wanabishana kuhusiana na mambo ya ufufuo. Ilikuwa ni debate kubwa sana. Haleluya. Yesu alivyokuja akaanza kufufua wafu, watu wakawa wanashangaa. Haleluya. Akawa wa tofauti. Mtumishi siku moja alikuwa anahubiri hapa, Nikasema Biblia inataka watu, inatamani upendo, matumaini. Tangu Agano la Kale dunia ilikuwa imeisha, inatamani matumaini, imechoka. Bwana asifiwe sana. Watu hawaishi kwa raha. Wakataka kumkamata Yesu, kumfanya mfalme. Waliona huyu mtu anatupa upendo, huyu mtu anatupa matumaini, kwa nini asiwe mfalme? Walitaka kumkamata Yesu awe nani? Haleluya. Yesu alivyogundua mawazo yao akafanyaje? Akaondoka. Sema hawa majamaa wanataka kunifanya mfalme wa dunia hii. Mimi sio mfalme wa dunia hii. Mwambie mwenzako, lakini wewe unayo huyo mfalme. Haleluya. Unayo huyo mfalme. Haleluya. Huyo mfalme yuko ndani yako. Ni kwamba tu umesahau. Ni kwamba tu hujarudi kwenye misingi ya huyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sikiliza. Yesu alipofufuka, yani alipokuwa msalabani akateswa. Tunakumbuka tumetoka juzi juzi kwenye habari za Pasaka. Sindasoma hayo maandiko kwa sababu unafahamu, nitapitia tu kukukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi walivyokuwa na Yesu walimpenda sana. Walimuona Yesu ni kila kitu. Yesu alikuwa matumaini yao. Yesu alikuwa salama yao. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa amani yao. Yaani wale wanafunzi walikuwa wakilala wanajua Yesu yupo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana hata alipokufa Mariamu alikataa kuondoka kwenye lile kaburi. Anasema, wamemweka wapi Bwana wangu? Amekaa pale. Wamemweka wapi tumaini langu? Yuko wapi? Nimeachwa kwenye hili jamaa linaitwa dunia. Dunia itanimeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakaa Mariamu pale. Yesu akamtokea. Bwana asifiwe sana. Yesu akafanyaje? Akamtokea. Akamwambia niko hai. Akamwambia nenda ukawaambie wanafunzi. Alafu akamwambia na Petro pia ukamwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokufa wanafunzi walikosa matumaini, wakatawanyika, wakaondoka. Ndio maana tulishawahi fundishwa hapa na baba, alikaa siku 40 akiwatokea watu wengi. Watu wawili walikuwa wanaenda shambani. Biblia haijawasema ni wakina nani. Yamkini ni wanafunzi, lakini wameshika jembe wanaenda wapi? Shambani. Isingekuwa wanafunzi, Yesu asingewatokea. Maana Yesu wakati wanaondoka alikaa siku 40 makusudi aimarishe msingi wa imani. Bwana asifiwe sana. Aliwatokea wale watu ambao nafikiri, nadhani wale walikuwa ni wanafunzi wanaenda shambani. Yawezekana ilikuwa ni mtu na mke wake. Yesu akawatokea, alafu akawaambia nendeni mkawaambie wanafunzi. Haleluya. Walikuwepo wanafunzi wengine wawili wanaenda kijiji cha Emau wakitokea Jerusalem. Maneno yao yalikuwa yanaonyesha jinsi walivyohuzunika. Haleluya. Barabara nzima wanaondoka, wanatoka Jerusalem, wanarudi kwao. Wanarudi wapi? Kwao. Sema tumaini letu halipo tena. Bwana asifiwe sana. Yesu akawatokea, akawa anawauliza ni mambo gani haya mnazungumza? Wakamwambia we ni mtu mgeni, haujui alikuwepo mwanaume alikuwa anaitwa Yesu, mtu mkuu sana. Haleluya. Tuliyomtegemea, tulizani ndiyo Masihi, lakini hayupo, wamemuua, wamemsulubisha. Wewe ni mgeni. Yesu akaanza kuwafunulia maandiko, akazungumza nao, akazungumza nao, wakafarijika. Walivyofika jioni nyumbani, wakaona huyu ni mtu wa muhimu, mbona anatufariji? Bwana asifiwe sana. Wakamwambia tuingie nyumbani, wakaleta na chakula. Yesu alivyokuwa na umega ule mkate, wakafunguliwa macho yao, wakaona ni Yesu. Haleluya. Wakaanza kusema ndio maana mioyo yetu iliwaka moto. Walikimbia kutoka Emau Mpaka Jerusalem. Walipofika kwa wanafunzi wakasema ametutokea kama jinsi wanawake walivyotushuhudia kwamba amefufuka. Ni kweli ametutokea, yu hai. Haleluya. Wakati walivyokuwa wanazungumza vile, Yesu milango imefungwa, kila mahali pamefungwa, akatokea katikati yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tomaso alikataa akasema mimi sitaamini mpaka mikono yangu nitakavyoviweka kwenye. Haleluya. Akamwambia kwa nini? Ni heri yule mtu ambaye ameamini kabla. Akasema ambia njoo mnishike shike. Akaona bado hawaamini, akasema leteni na chakula. Ndugu yangu, nataka nikufundishe leo, kama kuna kitu hatari kwenye maisha au katika ulimwengu is to lose hope. Ni kupoteza nini? Imani. Umeisha. Ukipoteza imani, la kwako limekwisha. Ni hatari. Mwambie mwenzako ni hatari. Ni hatari kupoteza imani. Bwana asifiwe sana. Imani kisha utaanza kuishi maisha ya kawaida. Na ukianza kuishi maisha ya kawaida, dunia itakutafuna. Dunia itakusambaratisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawatokea wale wanafunzi. Haleluya. Biblia inasema kama kuna mtu ambaye ametokewa mara nyingi, ukichunguza maandiko, Petro alikuwa ni mtu aliyotokewa mara nyingi sana. Haleluya. Na Yesu alivyofufuka alikuwa anawaambia mkawaambie wanafunzi, alafu anasema tena mwambie na Kefa, mwambie na Petro. Anaonyesha umuhimu ya yule ambaye atakuwa kiongozi, anamtia moyo zaidi ili awe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu, Biblia inasema akawatokea watu zaidi ya watu 500. Zaidi ya watu mia ngapi? 500. Wanafunzi wakaona ni hakika ya kwamba Yesu amefufuka. Huo ndio msingi wa ujasiri wa wale wanafunzi. Wakathibitisha. Watu walikuwa wanabishana kwamba mtu hawezi fufuka. Waliomzika walijua imekwisha habari yake, lakini jamaa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatia moyo wale wanafunzi. Biblia inasema tangu pale mitume waliinuka ni magiant. Sema ni magiant. Ni watu wenye nguvu wasiozuilika na chochote. Kwa sababu waliona na wamethibitisha Yesu amesulubiwa, wanaona kwa macho yao yale mateso, alafu mwanaume ametoka. Haleluya. Wakasema huyu ndio mtu wa kumwamini. Haleluya. Wakasema hii ndio imani sahihi. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Yesu ameshinda mauti, ni jambo gani ambalo haliwezi? Kuna jambo ambalo haliwezi? Haleluya. Kuna jambo ambalo Bwana hataliweza? Anaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wakawa majasiri, wakatoka wakahubiri kwa nguvu sana. Wale watu ambao walikuwa na hofu, waoga, wakawa majasiri sana, wakasema tumethibitisha imani yetu ni ya kweli. Bwana asifiwe sana. Nilisema ukiwa na imani lazima uwe na msingi. Uwe na nini? Na msingi. Kama unaona ni nadharia Injili, wewe utaweza kushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukichukulia kama jinsi Injili ilivyoanza, wapendwa, nguvu na ujasiri wetu umesimama kwenye kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Pale ndipo ujasiri wetu umesimama. Bwana asifiwe sana. Na mitume walisimama pale wakasema Yesu amefufuka, wakahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro. Walikuwa wanasema Bwana Yesu anamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima. Lakini yule mwanamke akawa anamwambia kwamba naamini Bwana kwamba siku ya ufufuo, alikuwa anaamini baadaye.
Kwamba atafanyaje? Atafufuka. Alikuwa amini. Yesu alikuwa anazungumza habari ya sasa kwamba Lazaro atafanyaje? Atafufuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hebu nisomee Methali 13:12. Methali 13:12. 12.
Mungu linasema mstari wa 12, kilichotarajiwa kikawia kuja,
Kilichotarajiwa kikikawia kuja,
moyo huugua,
moyo huugua,
bali haja ya mtu ikipatikana
bali haja ya mtu ikipatikana
ni mti wa uzima.
ni mti wa uzima. Bwana asifiwe sana. Nimesema dunia ya leo sasa hivi kwenye workshop nyingi watumishi wengi wanafundishwa mambo ya afya ya akili. Wanafundishwa mambo ya nini? Afya ya akili. Kwa sababu ya changamoto wanazozipitia yaliyopo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliushinda ulimwengu. Mtu wa Mungu, yawezekana unapitia jambo ambalo ni gumu. Haleluya. Uko kwenye chumba chako umepanga, uko peke yako, unataka kufanya mambo mengi. Hauna hili, hauna lile, hauna pesa, hauna kazi. Umekata tamaa, hauoni mbele. Ni hatari. Mwambie mwenzako ni nini? Hatari. Haleluya. Jenga msingi wako ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mambo yatawezekana. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ambao namfahamu. Yaani mambo kwa maisha tu ya kawaida, tuache habari za imani. Namjua hali yake ya uchumi, kila kitu. Akawa ananiambia mpaka mwaka unayokuja hivi nataka niwe na miliki milioni 100 na. Nikamwangalia nikamwambia, we unasemaje? Bwana asifiwe sana. Akawa ananionyesha misingi. Misingi yafanyaje? Ya yeye kupata hiyo pesa. Bwana asifiwe sana. Ana imani, anafanyaje? Ana imani. Umekaa unaumwa, unaona unakufa, hauna matumaini. Hata tukija wazee wa kanisa tunasema tunakuombea, huna imani tena. Haleluya. Umesahau chanzo cha imani yetu. Ndugu yangu, unaweza ukaondoka. Mwambie mwenzako unaweza ukaondoka. Miongoni mwa vitu hatari ni kutokuwa na imani, ni kutokuwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niseme, nikasema matumaini ni hitaji la msingi na la lazima katika maisha ya binadamu. Lazima uwe na matumaini ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kama pumzi ya roho, ni kama taa gizani. Yaani ukiwa na matumaini ni kama taa gizani. Bwana asifiwe sana. Mtu asiye na matumaini yuko kwenye giza nene. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni daraja kati ya hali ya sasa na kesho na nuru yako. Ukiwa na matumaini inakupa daraja ya kufikia kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako usipoteze matumaini, maana unapoteza kesho yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikawa nimeandika mambo machache hapa. Umuhimu wa matumaini. Nikasema matumaini humpa mtu sababu ya kuamka kila siku na kuendelea kupambana na maisha. Yaani matumaini yanakufanya unaamka asubuhi na mapema, unaendelea kuchapa kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu una matumaini na future yako. Lakini kuna watu ambao wameacha kabisa. Yaani wamekosa matumaini. Unajua watu wengi waliokosa matumaini ndio wanaoangukia kwenye ulevi, madawa ya kulevya, sawa uasherati. Anakuwa mtu wa ovyo ovyo, ni mtu ambaye amekosa nini? Matumaini. Mtu mwenye matumaini ana nidhamu. Haleluya. Anayo nini? Nidhamu. Kwa sababu Kesho yake inampa nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwanza sema mtu mwenye matumaini huweka moyo wake hai hata katika matatizo anakuwa hai. Hebu nisomee Zaburi 42 mstari wa 5, mstari wa 5 alafu naruka 10 na 11. Mstari 42 mstari wa 5 alafu naruka mstari wa 10 na wa 11.
Mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Mstari wa 10, watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Yuko wapi Mungu wako?
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu
Umtumaini Mungu, maana nitakuja kumsifu aliyo afya ya uso wangu na Mungu wangu.
na Mungu wangu.
Bwana asifiwe sana. Unamsikia Daudi alikuwa anasema kuna watu wananisimanga kwa sababu ya hali yangu, kuna watu wananicheka, kuna watu wananing'ong'a. Alafu anaisema nafsi yangu usiiname, mtumaini Bwana, afya ya uso wangu. Sema Bwana. Unamwona huyu mtu anavyomtumaini Bwana. Haleluya. Yawezekana kuna mazingira fulani yanakung'ong'a, yanakucheka. Wako watu wanakudharau, Wanakuona hufai, huna mbele, huna nyuma. Ndugu yangu, nafsi yako isiiname. Haleluya. Mtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimejifunza, ukiwa na changamoto weka tumaini kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu wa kwanza ni Yesu. Haleluya. Sio mwanadamu. Mwanadamu atakujaji. Mwanadamu anasema ingekuwa mimi pale ningefanya hivi. Mwanadamu atatumia kukupiga, kukuattack yale uliyomwambia. Haleluya. Lakini ukiweka matumaini yako kwa Yesu, huyo anayekung'onga kesho atakushangaa. Atasema mbona ni jasiri? Mbona amefufuka? Kwa sababu umeweka matumaini kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya. Tumaini lako weka kwa Yesu. Mwanadamu sio mtu wa kuweka matumaini yake kwake. Ni mtu kama mimi tu ambao ndaishi kwa muda ndapita. Haleluya. Lakini Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, akatoka kwenye ile kaburi, mwenye mamlaka. Haleluya. Ukiishi naye huyo utafanya makubwa sana. Haleluya. Ukiwa mtu mwenye imani utakuwa ni mti mkubwa. Ndege watakuja watajenga viota. Wengine watakuja watatumia kivuli chako watakaa. Nimekwambia hakuna mtu mzuri wa kukutana naye kama mtu wa imani. Haleluya. Yaani kwenye changamoto yako ukikutana na mtu wa imani umepona. Lakini ukikutana na mtu ambaye wa kawaida kawaida tu asiwe na imani atakumaliza. Haleluya. Maana mtu wa imani ataweka kivuli ambao utaingia, jua halitakupiga tena. Haleluya. Haleluya. Mambo yakiwa magumu tukienda kwa Yesu yanawezekana. Yesu anatufariji, anatupa nguvu ya kuendelea mbele tena. Haleluya. Dunia inatafuta uwezo wa kusonga mbele tena. Watu walioko duniani wanatumia mbinu nyingi waone kwamba nitaendeleaje, nitatokaje hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi ambao tunamjua Yesu Kristo, haleluya, tuna matumaini ya kutoka. Bwana asifiwe sana. Tuna matumaini ya kuponywa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema dhiki za mwenye haki ni nyingi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya. Mambo mengi yatakukumba katika ulimwengu, lakini Bwana atakuponya na hayo yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Simama na Yesu. Bwana asifiwe sana. Glory to God.
Bwana asifiwe. Mimi katika maisha yangu nimekuwa sikuwa na mtu wa kumtegemea. Kuna watoto tunawalea au wanalelewa, wanayo baba, wanayo mama ambayo anampa mahitaji yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimewahi kuishi maisha ambayo nafika chuoni, nasoma chuoni sina nauli, nakaa wiki. Bwana asifiwe sana. Ili nitumiwe ile nauli. Hakuna. Mpigie huyu simu aisee, tunafunga shule imebaki kama wiki 3, nakumbusha nauli, nauli. Lakini mpaka tunafunga, watu wanafunga mabegi, wanaondoka, alafu wananiacha mimi ndio yule kiongozi wao. Bwana asifiwe sana. Kiongozi nilikuwa, tangu siku zote hiyo nimekuwa shuleni, nilikuwa mwenyekiti wa fellowship za hizi mnaziita CASFETA. Tangu naondoka, tangu O level, advance, chuo kikuu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanaondoka pale, simwambii mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa ananifundisha kumtegemea. Naenda kwenye maombi, nafunga. Haleluya. Bwana ananifanyia muujiza, ninatoka na nguvu, nasema Yesu amenipa nauli. Nimekaa kwenye abudu, natoka Morogoro mpaka Arusha. Bwana amenileta. Haleluya. Najifunza kumtegemea Bwana. Na ndio maana nimesurvive mpaka sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukawa hauna kitu, hauna mbele. Usimwangalie mwanadamu. Unaweza ukanifuata ukaniambia, Flavian, naomba mtu wa Mungu nisaidie, nipe kiasi fulani, natingwa na kitu fulani. Ukanikuta sina, usikate tamaa. Mimi nikiwa sina, yuko ambaye anaye. Haleluya. Nenda mwambie Bwana, wewe uliyeshinda kifo na mauti, wewe uliyewashindia kina Petro, wewe uliyetembea na kina Paulo, wewe uliyekuwa na Ayubu, wewe uliyofanya mwisho wa Ayubu kuwa mkuu, nisaidie Bwana. Utamuona kwa namna ya ajabu sana. Glory to God. Hallelujah. Imani wakati mwingine ni kuamini na kuchangamka. Kuna kipindi fulani nilikaa kwenye jambo fulani muda mrefu bila kutoka. Nikakaa, jambo likawa linanirudisha nyuma, linanirudisha nyuma. Siku moja nikachukua hatua ya imani. Hatua ya kufanyaje? Ya imani. Nikasema kuomba nimeomba, sasa nakuamini Mungu. Haleluya. Kama jukumu la kuomba nimeomba, lakini sasa nakuamini kwamba haya hayapo tena. Bwana asifiwe sana. Pale pale Bwana akanitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, Yesu anaweza kufill the blank. Yako maeneo kwenye maisha yako. Kila mtu hapa, hebu mwambie mwenzako, kila mtu humu ndani, nikiwemo na mimi, kuna sehemu ambazo namhitaji Bwana. Hakuna mtu mwingine anaweza kufili hiyo nafasi. Ni Yesu pekee. Haleluya. Yesu pekee ndio jibu wa hilo jambo. Na kuhubiria wewe ambao una jambo fulani umekaa nalo muda mrefu, Yesu pekee ndio anaweza kujaza hiyo nafasi. Haleluya. Ukimtazama Yesu atajaza hiyo nafasi. Glory to God. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wengine ambao wanaweza, nimesema tunatofautiana na jinsi tunavyoamini na tunavyoweka kwenye matendo. Kuna watu wengine sasa hivi wanaweza kawa wanacheka. Bwana asifiwe sana. Sema huyu jamaa anasema nini? Bwana asifiwe sana. Lakini imani ni kitu halisi. Ni mambo yanayotokea. Ni mambo yanayofanyika. Na ukienda kwenye matendo yakitokea yanakupa nguvu. Yanatokea mengine yanakupa nguvu. Yanatokea mengine yanakupa nguvu. Imani inakuwa. Imani ina tabia ya kukua. Haleluya. Yaani inaanza inakuwa, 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 inakuwa. Ndio maana Yesu alikaa na wanafunzi, alafu akawaachia akawaambia, haya nendeni mkahubiri. Alikuwa anawapeleka kwenye matendo. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine yanatokea katika ulimwengu huu ili tujifunze kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo ambalo limekukumba linataka wewe umuone Mungu. Linataka kubadilisha ufahamu wako. Nilisema imani inahusisha moyo, inahusisha ufahamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Juzi kuna mwalimu mmoja alinipigia chuoni, alikuwa amepatwa na malaria kali sana. Mnakumbuka zamani unaweza ukapatwa na malaria mtu kichaa kikamshika, eh? Akawa amepatwa na malaria yani ya hatari. Yani kama vile anataka kuwa kichaa. Bwana asifiwe sana. Watu wakanikimbilia wakaja wakaniambia fulani anaumwa. Akaniambia tena, alikuwa ananiambia aisee, Masai mwenzako anaondoka. Yule jamaa alikuwa ni Msambaa, akaniambia huyu anaondoka. Kama ni kuomba njoo omba. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikamuombea. Yaani nilienda namuombea huku nina hofu kwa sababu ya watu wanayonifuata kwa nyuma. Bwana asifiwe sana. Hofu iko. Nikamwambia Mungu, moyoni nasema Mungu nisaidie nisiaibike. Huyu mtu afanyaje? Apone. Asiye nikamwombea yule mtu akasimama, hakuhitaji dawa. Nguvu niliyotoka nayo hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani nilikuwa jamaa. Bwana asifiwe sana. Nikawa nasema Mungu ametenda. Amenipa heshima. Bwana asifiwe sana. Nikawa jasiri. Katika maisha tunayoishi, vitu vidogo vidogo Mungu akitokea akivifanya, tunakuwa, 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 tunakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe ukikaa hutaki kuifanyia exercise imani, unabaki pale pale, mwenye huzuni, mtu aliyodhoofika, na imani inapotea, inaondoka kabisa. Wakati mwingine unaweza ukaja kwenye ibada ni kwa desturi tu, unachoka, unaondoka, hamna msisimiko, haupati hamasa, hakuna ufunuo wowote unaopata. Watu wanaweza wakawa wanaimba, wanasifu, lakini moyoni pako ni patupu, umepigwa na mambo fulani yanakufanya haupo kwenye uwepo kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama sitamaliza, lakini naomba nizungumze mifano ya watu wachache, niruke mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikakuonyeshe hasara za kutokuwa na imani, lakini kabla nikupe mifano ya watu wachache ambao wao walikuwa na matumaini na wakawa na imani. Haleluya. Ayubu, ukisoma Ayubu, habari za Ayubu, Ayubu alipoteza, utasoma mwenyewe, sitafungua. Ayubu 13 kuanzia 15, 16 na Ayubu 42. Inaonyesha mlango wa 42 inaonyesha mwisho wake. Tunafahamu. Haleluya. Ayubu alipoteza mali zake zote. Ayubu alipoteza watoto, afya yake, lakini Ayubu alikuwa mtu mwenye matumaini. Haleluya. Alisema mtetezi wangu yuko hai. Ayubu angepoteza matumaini, angefia na yeye pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu anaitwa Yusufu. Mwanzo 48 utaenda kusoma chapter nzima hiyo. Huyu Yusufu aliota ndoto kwamba anaiona future yake, atakuja kuwa mtu mkubwa. Wengine wakawa wanamwambia wewe, Bwana asifiwe sana. Mazingira yanaweza akawa anakuambia wewe huwezi kuwa na future. Wewe utaishia hapa hapa. Wewe level yako ndio hii. Ukikubali ukapoteza matumaini, unabaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yusufu alimtumaini Mungu. Ndugu zake wakamuuza, akatupwa huko, akaenda huko Misri, akasingiziwa kwa uongo, akajikuta gerezani. Kama ni mtu ambao alitakiwa apoteze matumaini ni Yusufu. Ungesema jamani, wamenisingizia mimi mtu wa haki, sijafanya chochote, niko gerezani. Bwana asifiwe sana. Hivi unajua kuna watu wamekata tamaa mpaka wanamuomba Mungu maombi mengine ambayo sema faida ya kuokoka iko wapi sasa? Kama ni sadaka natoa, kama ni kufunga nafunga, ibadani naenda kila siku, faida iko wapi? Lakini changamoto alizozipitia Yusufu, Mwishoni Mungu alimuinua, alimtoa gerezani, akaja akawa waziri mkuu wa nchi ile. Bwana asifiwe sana. Watu usiowazania, nisema kuna wanafunzi tumeona wengi, mimi ni mwalimu sasa hivi, wanakata tamaa ya maisha wakifeli. Matumaini ambayo Kristo ametuletea yanazidi mauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Matumaini yanayozidi nini? Mauti. Sasa wewe unafeli mtihani, unadhani ndo umeishia hapo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nani amekudanganya kwamba ukifeli mtihani ndo maisha yako yameisha hapo? Kuna jamaa namfahamu alipata 4 ya 26. Akarudia mtihani tena. Akasema nitarudia tena. Alivyoenda akafaulu. Akaenda form 6 akafaulu. Sasa hivi ni mwanasheria mbobevu. Bwana asifiwe sana. Na ameajiriwa. Angepoteza yale matumaini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mahali tu unatakiwa kuamka. Mwambie mwenzako kuna mahali unatakiwa kuamka. Haleluya. Mwambie kuna mahali unatakiwa ukungute vumbi usimame. Haleluya. Mwambie unatakiwa uchangamke. Alafu uone future. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wana wa Israeli, hii tutasoma kipengele cha mwisho, ni cha muhimu sana. Wana wa Israeli, nisomee Hesabu 13:31 mpaka 33. Mtumishi wa Mungu ukae haraka haraka hapo usome, alafu niende kuzungumza jambo la muhimu sana ambao ndio kiini cha somo langu. 31 mpaka 33.
3. Neno la Mungu linasema mstari wa 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Bwana asifiwe sana. Hatari kubwa ni kupoteza matumaini. Mwambie mwenzako usipoteze matumaini. Bwana asifiwe sana. Usipoteze nini? Yaani usipunguze mwendo. Kwa lugha nyingine ni ukipunguza mwendo umeanza kupoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfano, nimetoa mfano huu mmoja. Mifano ipo mingi ya watu ambao walikuwa na matumaini na wakatenda mambo makuu na Mungu akawasaidia sana. Na wako watu wengi ambao walikosa matumaini wakapata hasara kubwa. Mfano ambao nimeona ni uchukue huu mmoja kulingana na muda, ni mfano wa wana wa Israeli. Kama kuna watu walimuona Mungu live, sema live, ni wana wa Israeli. Yaani wale walimuona Mungu live. Si kuna wakati Bwana anakutokea unasema leo Bwana amenitokea kweupe. Bwana asifiwe sana. Leo Bwana amekutokea kweupe. Nakumbuka siku moja niliwashuhudia, nilikuwa nataka kwenda Katesh. Katesh nauli ni shilingi ngapi? 10,000 nakumbuka. Mpaka sasa hivi nadhani ni 10,000 kutoka hapa. Nikakosa nauli, natakiwa kwenda kuripoti nimepata kazi kama mwalimu kwa mara ya kwanza Katesh. Alafu sina nauli, nimeomba kila mtu, nimekosa. Nikaingia kuomba siku tatu. Nikaingia kuomba siku ngapi? Siku tatu. Nikasema sasa natakiwa kuanzia tarehe 3, nimekosa. Kinachonifaa niingie tu kumuomba Bwana. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikamuomba Bwana. Nilipomaliza kuomba, CRDB nilikuwa na kama shilingi 11,000 kwenye akaunti yangu. Nikawa nasema ile itatoka kweli? Baada ya kumaliza maombi hapo nafungueje? Nilikuwa na ndugu yangu, nikaenda siku moja nikawakuta wako wawili wanashindia mkate na karanga na chai ya rangi. Nikasema sasa hapa sina pa kwenda. Bwana asifiwe sana. CRDB hii hapa. Nikawa nasema ngoja niende kutoa ule muujiza. Yaani nafika pale peke yangu saa 9 mchana. Najaribu kunania ikagoma.
Nikachukua kadi yangu narudisha. Wakati narudisha, mashine ikaanza kusema char. Nikaanza kusema nikimbie ama nifanyaje? Bwana asifiwe sana. Nikasema wewe acha ujinga, 400,000 tap. Shetani akawa ananiambia umeiba, umeiba. Nimeiba, imejitoa yenyewe, umeniona mimi nimeiba. Haleluya. Sasa ukafanye kazi, usiende kwenye mashine useme Mungu wa Flavian ulifanya hivi. Wewe kafanye kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ule ni ushuhuda hai. Nina kaka yangu yuko pale, ni mzee wa kanisa, ndio mtu wa kwanza nilipeleka, alafu nikamshuhudia. Huko nilikuwa na njaa siku tatu nimefunga, lakini njaa imeisha baada ya kuona ile lakini nimesahau kwamba kuna kufungua. Haleluya. Mungu wetu yuko hai. Bwana asifiwe sana. Sasa watu waliokutana na Mungu live, maana nilipopata ile 400,000 ilivyonitokea, nilienda Katesh jasiri, kila mtu nataka nimshuhudie. Bwana asifiwe sana. Jasiri kwa sababu nimemwona nani? Bwana. Ukimuona Bwana tunachangamka. Mwambie ukimuona Bwana unachangamka. Lakini ukikaa mahali hujatoka, umeishiwa na matumaini, hauoni future. Unasema mi level yangu ni hii tu, hii ya huku ni ya kina fulani, sio yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wana wa Israeli walimuona Mungu. Mungu aliwafuata kule Misri kwa mapigo yale yote, wakamuona Mungu sana. Wakaanza kutoka wamefurahi, Mungu amewatoa kwenye utumwa wa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini imani yao ilikuja ikashuka. Ndio nataka nikufundishe leo. Umeokoka, unamwamini Mungu, usije ukapoteza matumaini. Usigeuke nyuma. Haleluya. Usigeuke, ni hatari. Bwana asifiwe sana. Ni nini? Ni hatari. Nilipokuwa Korea Kusini, kuna watu fulani, yani kuna utaratibu ambao walianzisha chuo. Wanaonyesha video za watu kutoka Afrika, wale wageni tumekuja kule, wanaweka kwenye, ni chuo kubwa sana. Yani ni kama likijiji fulani likubwa, watu ni wengi. Kwa hiyo wanatutafutia watu kama marafiki. Sasa kwa hiyo mtu anaangalia tu picha yako ukaondoka. Kanisa kwa darasani walikuwa wananiita mchungaji. Sasa wengine wote hawamjui Mungu. Kuna mwingine alikuwa lakini haya mambo yanatoka live, ngoja niache. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikapata rafiki mdada fulani akaja, tukatambulishwa wote, huyu ndio atakuwa anakufundisha Kikorea. Ukitaka kitu fulani, sijui kwenda mji fulani. Alafu chuo kinatoa kadi, ina hela ya kutosha. Mkitaka kwenda popote out, sema out, mnaenda popote. Hii hapa tu kadi, mnakuja mnachukua. Lakini cha msingi mkienda mpige picha na nini ili kuonyesha mmeenda, na receipt mlete. Bwana asifiwe sana. Sasa rafiki zangu wengine walikutana na marafiki wa kiume. Nikawa nasikia watu wanasema, wale ambao hawajaokoka wanasema, hii bahati hii imeenda kwa mchungaji, singekuja kwangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukawa tunaye wakati ni lazima muende. Tukawa ananipigia simu namwambia sasa kila Jumamosi niko busy. Akawa ananitafuta mpaka sasa nikaona sasa itakuwa shida, kwa maana kwa sheria zao lazima uwe unatoa taarifa. Nikamwandikia message nikamwambia Jumamosi tutakutana, Tuwe tunakutana wapi? Nikamwambia cafeteria iliyoko chini ya chuo pale, watu wengi wanakutana pale. Akaniambia sawa, tukaenda pale, tukanywa. Wewe unapenda, nikanywa kahawa, nikamaliza nikarudi. Siku nyingine akaniandikia message akaniambia, this time nataka kujifunza kuogelea. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, nilitakiwa niende kufundisha binti ya watu kufanyaje? Kuogelea. Ukienda kuogelea unaogelea hivi na suti na nini eh? Nikamwambia wewe shetani nakujua vizuri sana. Hebu acha kunichokoza. Bwana asifiwe sana. Naona mke wangu anacheka pale maana nilikuwa namtumia picha. Na anamwambia unaona naambiwa nikafundisha huyu mtu kuogelea, unasemaje? Namuona pale anacheka. Bwana asifiwe sana. Nilimtumia picha na nilikuwa namwambia usipojua misingi, shetani anaweza akakubeba hivi hivi. Kuna mtu alikuja ni Mpentekoste, kaja na mtu mwingine, yani ilikuwa ni maisha wameoana kabisa. Mpaka siku wanaondoka, yani anasema jamani, tuongezewe miezi miwili. Mbona mnatufukuza, mnatukatia tiketi haraka? Mtu wa mke wa nchi nyingine, mtu wa mke. Lakini kwa watu ambao tumempata Yesu, haleluya, mambo hayo yanafanyaje? Yanawezekana. Wengine walikuwa wananiambia hivi miaka miwili kabisa unaweza ukaishi huko. Haleluya. Kwa wanadamu, kwa ulimwengu, sema kwa ulimwengu haiwezekani. Lakini kwa imani hii ya kwetu huku kwa Yesu, even 5, 10, hata 20 years inawezekana. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu wa Mungu, ukipoteza matumaini utaendelea kudumu katika utumwa, utumwa. Bwana asifiwe sana. Yaani utakuwa mtumwa ukiwa hauna matumaini, ukapoteza imani, utadumu katika hali ya utumwa. Katika hali ya nini? Ya utumwa. Hebu nisomee tumalizie haya maandiko, Hesabu 14 mstari wa kwanza na watatu. Nisaidie kuwa na kuangalia hayo maandiko ili tuende haraka haraka.
Na watatu, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Bwana asifiwe sana. Jamani, si mnakumbuka walivyokuwa kwenye utumwa miaka 430 eh? Walilia mpaka Mungu akafanyaje? Akawasikia. Walichoka na ule utumwa. Walichoka na nini? Mungu akawatoa. Wamekuja wamepoteza matumaini, wanasema tena ni bora twende utumwani. Ni bora twende wapi? Yaani mtu anapoteza matumaini kiasi kwamba anazoelea maisha ya utumwa. Umewahi kumfunga kuku kwenye kamba kwa muda mrefu, alafu ukaja ukakata ile kamba, anabaki pale kama vile bado amefanyaje? Amefungwa. Yesu ameshatufungua vifungo. Haleluya! Usikae kama mtu ambayo haujakombolewa na Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Usikae kama mtu ambayo hauko huru. Haleluya! Ni hatari ukiwa na ufahamu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa matumaini ni rahisi sana kuangukia kwenye kuasi. Yaani ukipoteza matumaini, jambo la kuasi linakuja automatic. Jambo la kuasi linakuja nini? Automatic. Yaani mtu akipoteza matumaini, kuasi kunakuja. Yaani unakuwa kinyume na imani, unaanza kufanya uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Hesabu huo, soma Hesabu huo mstari wa 4 hiyo.
Sema wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri.
Bwana asifiwe sana. Mungu si aliwaambia Tunaenda Kanaani. Wao wanasema tuchague mtu, sio Musa. Musa akae pembeni, tuchagulieni mtu mwingine, turudi wapi? Turudi Misri utumwani. Uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kukosa imani walikataa mpango wa Mungu wale watu. Kifo kinaweza kikakupata. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaangamia wewe kwa kukosa imani, kwa kupoteza matumaini. Sio wewe tu, unaweza ukaangamia na familia yako yote kwa kukosa nini? Matumaini. Hebu sikiliza kilichowatokea wana wa Israeli, maana kizazi kizima kiliondoka just kwa kukosa kuamini. Kwa kukosa kufanyaje? Kuamini. Hebu nisomee 14:29 na 30. Hapo hapo 14:29 30.
29 na mstari ule wa 30. Biblia inasema, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni.
Bwana asifiwe sana. Mungu alisema kwa kutokuamini kwa hawa watu mizoga yao itaishia hapa hapa jangwani, isipokuwa watu hawa ambao wao wamekuwa na matumaini, wameendelea kuwa na nini? Na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Usipokuwa na imani unachelewesha. Usipokuwa na matumaini, mpango wa Mungu unaweza kuchelewa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mahali ulitakiwa ufike siku nyingi, lakini umechelewa kwenye wokovu pale pale, maisha yamebaki yale yale kwa sababu umepoteza matumaini, unabaki pale pale. Mpango wa Mungu, Mungu anakutazamia wewe ufanikiwe katika mambo fulani fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Kila mtu Mungu anamwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya matumaini. Yaani katika dunia hii Mungu anatuwazia mazuri. Bwana asifiwe sana. Yakiwepo, ukiona kuna mambo mengine tofauti na hayo, wewe butuka, gundua ya kwamba huyo ni nani? Shetani. Ni adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utachelewa. Wana wa Israeli, safari ya kuingia Kanaani ilikuwa ni ya siku ngapi? 3. Lakini walikaa muda gani? Bwana asifiwe sana. Kuna mahali mara nyingi tunachelewa kwa sababu ya viwango vyetu vya kumwamini nani? Mungu. Hatutaki kupiga hatua. Mara nyingi hapa tunafundishwa, kama Jumapili iliyopita neno lilikuwa la zito zuri, lakini inawezekana mtu amesikia alivyotoka tu kwenye ile gate, hakuna, hakumbuki tena, ameacha. Maisha ya imani ni halisi, ni unaishi, ni unatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule mwanamke mjane alimwendea yule mtu usiku. Yule mtu akasema, japokuwa simchi Mungu, lakini ngoja tu nimpe. Bwana asifiwe sana. Ndio maisha ya imani jinsi ilivyo. Usichoke kuamini. Mwambie mwenzako usichoke kuamini. Haleluya. Ukichoka tu hali yako inaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Muda wangu unaenda sana. Kwa kukosa kuamini unaweza ukapoteza fursa. Haleluya. Wengi wao walikufa jangwani wakiwa wameikosa baraka ambayo Mungu aliwahakikishia. Waliona kwa macho yao lakini hawakuingia. Hii ni picha ya watu wengi leo. Bwana asifiwe sana. Wanasikia ahadi za Mungu lakini kwa kukosa imani hawaoni ikitimia. Bwana asifiwe sana. Kwa kukosa imani, kwa kukosa kumtumaini Mungu, kuna mambo hayatokei. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yafanyaje? Hayatokei. Lakini ukiwa unamwamini Mungu yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanafanyaje? Yanatokea.
Kisa hiki kinatufundisha kumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Wala tusikate nini? Tamaa. Yesu amefufuka, ametuletea uzima, tuishi kwenye uzima mpya. Bwana asifiwe sana. Yaani amefufuka, ametuacha kuishi kwenye uzima mpya. Paulo anazungumza, hebu tusome hapa nimalizie. Waebrania, Warumi 6 mstari wa 4. Warumi 6 mstari wa 4.
Mstari wa 4 neno la Mungu linasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Tunatakiwa tuenende katika upya wa nini? Yesu alifufuka kwa nguvu ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Na tunatakiwa tutembee kwa nguvu ile ile. Haleluya. Kwa mwanzo ule ule wa Injili ndio tunatakiwa tutembee hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa mwanzo ule ule. Mwambie mwenzako, kataa kuwa mtu wa kawaida. Kuwa mtu wa imani. Haleluya. Mwambie mtu wa imani huona mbali. Mwambie mtu wa imani ana matumaini ya kesho. Mwambie mtu wa imani ana furaha. Mtu wa imani anaichekea kesho. Anajua mambo magumu ni ya muda mfupi tu. Yaani mambo magumu kwa mtu wa imani anaona ni kivuli tu hiki, kitapita. Kwani kivuli kinakaa hapo kwa muda? Kitapita tu. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda kufanya exercise. Mwambie mwenzako tunaenda kufanya exercise. Nilisema humu ndani wote tuna sehemu ambayo tunamhitaji Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutaenda kumuomba Mungu. Wakati huo nitamuomba Onesmo. Watu unaona kama wanasinzia. Tunaenda kuabudu alafu tunaenda kuomba. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu akusaidie usipoteze imani. Haleluya. Jumapili tulifundishwa neno zuri na Baba kwamba Mariamu mama yake na Yesu alimjua Yesu, alikaa na Yesu akiwa mtoto, akamuona, akajua huyu si wa kawaida. Akajua huyu ni Mungu, ni kwa neema tu amekaa na yeye. Akajua akiwa na Yesu hakuna linaloshindikana. Akawaambia wale wanafunzi, lolote atakalowaambia, sema lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana asifiwe sana. Rudia tena, lolote atakalowaambia fanyeni. Yako mambo ambayo unatakiwa kumsikiliza Bwana na atakwambia ufanye. Haleluya. Liko sehemu ambalo Yesu pekee unasubiri, anasubiri wewe umuulize, alafu atakwambia la kufanya. Wale wanafamilia, divai ilikuwa imeisha. Unajua kwenye harusi, nilikuwa jana nawaza ile harusi. Kama harusi tunazofanyaga hapa jamani, kuna wakati tunatindikiwa Ukitindikiwa kwenye harusi saa nyingine si inaweza ikaleta fedhea. Chakula kinaisha, alafu watu ni wengi, una watu 500, chakula kinatosha watu 200 tu. Mariamu anasema yuko Yesu, lolote atakalowaambia fanyani. Bwana asifiwe sana. Yako mambo kwenye maisha yetu tukimwambia Bwana, Bwana anafanya. Hebu tukamwabudu Mungu, alafu yako mambo unayoyajua mwenyewe mwambie Bwana ili unaweza kulifanya. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kumwabudu Mungu. Karibu mtu wa Mungu.
Unaweza, unaweza Yesu, unaweza Mwokozi, unaweza Mwokozi, unaweza, unaweza,
Wow.
Bwana. Oh, emo unaweza emo. Pandisha sauti yako juu, mwambie unaweza, Yesu unaweza Bwana wangu. Unaweza Mwokozi, una nguvu, unazo nguvu Yesu, Bwana wangu, juu ya mambo yangu yanayonishinda, unazo nguvu Bwana wangu.